Lile eneo la generator, ile emergency generator pale.
Nakumbuka kule ni control room. Unaweza kushangaa kuna namna inatokea.
Ai, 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 ai.
Umeona bwana, kwa kile ambacho wanakizungumza zimamoto kwamba ofisi ziwe na vizimia moto, ni muhimu kuwa na fire extinguisher.
Ai, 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 ai.
Kwa CFM kiukweli nitoe kongole kwa uongozi. Kongole sana kwa Mheshimiwa Alois Besti Ntukamazina. Kwa kweli jamaa ameikamilisha ofisi yake. Asante sana pia kwa Dati Mango.
Bado hujasema.
Asante sana pia kwa Dati Mango kwa sababu anasimamia vyema kweli kweli kuhakikisha kwamba hivi vifaa vinakuwa salama wakati wote. Kwamba kwa nini tuna fire extinguisher lakini pia sisi wafanyakazi, Fred Makongocha hapa ametufundisha namna ambavyo inatumika.
Na sisi washauri pia utukumbuke.
Ila sasa kwa mimi nilivyomuoga, simuona nimekimbia. Sasa jiulize, moto umetokea hapa pap, niko peke yangu, je, nitaweza? Lazima tujiulize hili.
Ndio utaweza tu.
Fred alikuwa anaelekeza hapa, aliposema unabonyeza nikasema ngoja kwanza mimi niondoke, ngoja kwanza mimi niondoke.
Na hiyo imeonyesha kabisa waziwazi ya kwamba kumbe maamuzi yangu mimi, mawazo yangu mimi hamyaamini.
Ni muoga. Tunayaamini Fred.
Sababu mimi nilikuwa naonyesha mfano wa matumizi, ninyi mkahisi kwamba hii imenikumbusha siku moja nilikuwa naonyesha watu mfano wa ajali inavyotokea. Wakaanza kupiga kelele, tunakufa! Nikamwambia sipindui hii gari. Nilikuwa naonyesha tu kwamba ikifikia hatua hii huwa gari inapinduka. Mifano kama hiyo hiyo napenda kuionyesha wakati mwingine.
Sasa ofisi nyingi ambazo hazina zinapaswa kutambua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na fire extinguisher kwenye maofisi, lakini pia sio kuwa nazo tu, wafanyakazi wajue namna ya kuzitumia hizo fire extinguisher. Kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, hapa tunajiunga na Esther Kinyaga, afisa habari msaidizi wa jeshi hilo, anatueleza tu umuhimu kwa ufupi sana umuhimu wa kuwa na fire extinguisher kwenye maofisi.
Naitwa.